Mithali mlango wa kwanza mstari wa 10. Tusome wote kwa pamoja. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Tuseme tena kwa nguvu. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Tuseme tena mara ya mwisho kwa nguvu. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Amen. Tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna neno hili la Mungu la Mithali, ndio neno ambalo litatuongoza katika mafundisho yetu tunayoenda kujifunza mahali hapa. Na kichwa cha somo kinasema jiweke tayari kumdhihirisha Mungu na kumwaibisha Shetani. Jiweke tayari kumdhihirisha Mungu au kumthibitisha Mungu na kumwaibisha Shetani. Jiweke tayari kumthibitisha ama kumdhihirisha Mungu na kumwaibisha Shetani. Yaani, kwa tafsiri fupi ya hichi kichwa cha somo, maana yake wewe ulipokuwa mtoto mchanga uliombewa, ukabatizwa ili uwe mikononi mwa Mungu, uwe mikononi mwa Mungu, ulindwe na nguvu za Mungu. Na pale kwenye ubatizo mchungaji akasema, Mungu ondoa roho mbaya aliyeko ndani ya mtoto huyu na umjalie roho wako. Kwa hiyo kama ulizaliwa na roho mbaya ama ulizaliwa na ugonjwa ama ulizaliwa labda na mkosi kutokana na mzazi au ulizaliwa na maneno mabaya yalitamkwa juu yako, ili siku ulipobatizwa hiyo roho iliondolewa, akaingia roho wa Mungu. Ulipoanza kukua ukawa unafundishwa kumwabudu Mungu, ukawa unapelekwa kanisani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka mlango wa 2 kuanzia ule mstari wa 45 na kuendelea, inaongea habari za Yesu ya kwamba acha tusome. Luka 2:41 inasema hivi: basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipokuwa na umri wa miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katikati ya msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomuona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwa nini kunitafuta? Hamkujua kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Na Yesu akazidi kuenenda katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Amen. Sasa huyu ni Yesu huyu. Amezaliwa akaanza kuzoeshwa kwenda kanisani. Na yeye alikuwa anapenda sana hiyo kwenda kanisani. Kwa alipoenda hekaluni yeye akatamani akae tu kule aendelee kujifunza. Na wewe ulijengewa utamaduni huo ukiwa mtoto mdogo, unaenda Sunday school, unafundishwa habari za Yesu, unafundishwa habari za Ibrahim, unafundishwa habari za Yusufu, unafundishwa habari za wana wa Israeli ili kukua katika wokovu, kukua katika kumjua Mungu. Lakini ulipofika darasa la 5 ama ulipofikia umri fulani, wazazi wakasema, sasa tumpeleke akaanze darasa.
La imani, darasa la kumjua Mungu. Ukakaa sasa darasani kwa miaka 2, huko unajifunza habari za Mungu wako ili ujue mwenyewe unaamini nini na uweke moyoni kile unachokiamini na uwe na nguvu ya kutembea katika hiyo imani wewe binafsi, katika hali zozote, katika hali ya kuugua, katika vita na changamoto za kukosa ada, katikati ya familia yenye migogoro na malumbano, katikati ya mazingira yenye walevi na uzinzi na tabia mbaya, wewe uweze kusimama katika kile unachokiamini. Useme sitaenda kama wao, lakini nitaenda kama ambavyo ninajua jinsi Yesu alivyoenenda na jinsi ambavyo neno la Mungu linanifundisha. Sasa unapotoka sasa unaenda kubarikiwa kupata kipaimara, utakuwa haupo tena kufuatiliwa darasani amekuja au hajaja. Kitakachokusaidia ni kile ulichokipata tangu utoto wako, elimu, ufahamu juu ya Mungu. Sasa unatakiwa kumthibitishe Yesu kwa matendo, kwa maneno ya kinywa chako. Watu waone kabisa, waone huyu mtoto ni mtoto wa tofauti. Unatakiwa umthibitishe Yesu. Yaani watu wakikuona hivi wamuone Yesu. Watu wakikusikiliza wasikie huyu mtoto sio ni mtoto wa tofauti. Ni mtoto mwenye imani, ni mtoto mcha Mungu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yesu. Alikaa hekaluni, wakaongea naye, wakimsikiliza wanasema, hapana, huyu sio mtoto wa kawaida. Na wewe inawezekana pia unapokuwa katikati ya jamii usionekane mtoto wa kawaida. Wakati wengine wanatukana, wewe uonekane tofauti. Wakati wengine wanapigana, wewe uonekane tofauti. Na wakati ambapo hata umekosa ada, umuombe Mungu, Mungu afungue milango upate ada, watu wamuone Mungu kupitia wewe. Na hicho kinawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unamjua Mungu, unamwamini Mungu, hasa mthibitishe kwa matendo. Ndio tafsiri yenu. Mthibitishe, mwaibishe shetani. Nia ya shetani ni sisi tukwame. Nia ya shetani ni kutengeneza kizazi cha walevi, wazinzi, washirikina, watu wanaotoa wazazi wao kafara ili wapate pesa, watu wenye kiburi, watu wanaotukana tukana ovyo. Lengo la shetani kutengeneza watu wabaya lakini na kuwaangamiza. Akisha kufanya hivyo baadaye akuangamize ufe. Lakini nia ya Mungu ni uzima, amani na furaha. Nia ya Mungu ni ufanikiwe. Uwe kijana uje uwe baraka, uwe mchungaji, uwe askofu, uwe daktari, uwe injinia, uwe mbunge, uwe waziri, uwe rais, uwe rubani, uwe mtu yoyote yule mwenye heshima. Ili ile heshima pia uilete kanisani. Uilete kanisani. Ufanye kazi ya Mungu. Umtumikie Mungu. Ujenge kanisa. Uhamasishe watu wamwabudu Mungu. Watu wakikuangalia hivi, hata wapagani wamrudie Mungu. Ndio nia ya Mungu. Sasa ukiweza kufanya hivyo, Mungu atathibitika. Yesu atathibitika. Yesu ataonekana kupitia maisha yako. Sasa ukiweza kufanya hivyo, shetani ataona aibu. Shetani ataona aibu. Maana hatafanikiwa katika nia yake. Hatafanikiwa katika nia yake kutumia vibaya. Sasa ili uweze kumthibitisha Mungu kule darasani, shule, watu wakikuona hivi wamuone Mungu jinsi unavyofaulu. Ili uweze kumthibitisha huyo Mungu wako sasa, na unapaswa kujua mambo yafuatayo. Kwanza ujue sasa hivi unaenda kuingia kwenye hatua nyeti, hatua muhimu. Unahama kutoka kwenye utoto unaenda kuwa kijana. Kikanisa ukishabarikiwa tunakuhesabu kwamba wewe ni mtu ambao umekuwa umejifunza shule habari ya kubalehe. Sasa unajua mwanadamu anakuwa rohoni na mwilini. Maana yake kuna hatua unafika unakuwa na uwezo fulani. Mimi sikumbuki vizuri nini, sikumbuki vizuri hayo masomo. Lakini kuna ile unahama unatoka kwenye utoto unaenda kwenye ujana.
Hizo tumeambiwa hizo dalili watu wanaanza kuona, mmejifunza, si ndio? Lakini tukaambiwa kwamba wanawake wao wanabalee haraka kuliko wanaume, si ndio? Kwa upande mwingine kubalee, hususan tukitoa kwa mfano mwanamke, ni anahama, anatoka kwenye anaingia kwenye uwezo wa kuzaa. Amevunja ungo, yani maana yake ni mtoto sasa hivi akivunja ungo, akitembea na mtu mzima anapata ujauzito, maana yake ana uwezo wa kuzalisha. Kadhalika na kijana wa kiume hivyo hivyo, kuna hatua hiyo unafika sasa unakuwa na uwezo wa kuzalisha. Hasa na kwenye ulimwengu wa roho hivyo hivyo, katika mambo ya kiroho una saa unakuwa mtoto mchanga kabisa, uelewi kabisa mambo ya roho. Alafu kuna saa nashindwa kutumia hilo neno sana maana limekaa kwenye kibiolojia, lakini kwa Kiingereza unasema unakuwa matured. Yaani unakuwa na utu uzima ndani yako wa kiroho. Ukiwa na utu uzima maana yake una uwezo wa kuzaa. Yaani kuzaa maana yake kiroho una uwezo wa kukaa na rafiki yako ukamweleza habari za Yesu. Kama dini nyingine akaacha akaamua kuhamia kwenu. Ile umefanyaje? Una nguvu ya kuzaa. Una nguvu ya kutoa mbegu. Mbegu gani? Mbegu ya neno la Mungu. Nafikiri mnajua ile Zaburi ya 119 mstari wa 11. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Isaya 55:8 mpaka 11. Kipekee sana ule mstari wa 11 unasema hivi: ndivyo itakavyokuwa neno langu lililotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza na kuyatenda mapenzi yangu yale niliyoliagiza. Yaani Isaya alikuwa analinganisha neno la Mungu na mvua inayozalisha mbegu katika ardhi. Isaya akasema hivi, mvua ikinyesha pakikucha unaona miche imetoka kwenye ardhi, majani yanaota, kama kuna mahindi yameoteshwa yanaota, kama kuna maparachichi yanaangukaga chini, labda yamefunikwa na udongo, unashangaa yameota hata kama hayajaoteshwa. Sasa Isaya anasema hivi, na neno la Mungu ni hivyo hivyo. Unavyohubiriwa hivi, unavyofundishwa hivi, kuna saa litazaa, kuna saa litaota, kuna saa litachipua. Kwa unapokuwa matured, unapokomaa kiroho, unatazamiwa na Mungu uzae kitu cha kiroho. Unazaa kitu cha kiroho kwa njia gani? Kwa njia ya neno lililoko moyoni mwako. Unaweza kulihubiri pengine ama kufanya maombi katika imani ya lile neno, na lile neno likazaa matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa misingi hiyo sasa, kama unataka kumthibitisha Mungu na kumwaibisha shetani, kitu cha muhimu kujua kwanza, ujue hatua ulionao kimaisha, hatua ya kiroho, lakini ambayo pia ni hatua inaonekana mwilini. Kwa misingi hiyo, jua kabisa kwamba unaingia kwenye hatua muhimu sana katika maisha, hatua ya kwako binafsi ya kujiwekea msingi wa maisha. Baada ya kufundishwa na kujengwa kiimani, kimaadili, kiafya na kielimu. Bwana apewe sifa. Yaani hapo ulipo umefundishwa. Hayo mafundisho yamekujenga kiimani. Tangu ulipoanza Sunday school mpaka sasa umemaliza mwaka wa pili mafundisho. Hayo mafundisho yamekuwekea msingi wa imani yako. Msingi, na huo msingi umejengwa katika imani ya Kilutheri. Ijapokuwa dhehebu sio kitu cha msingi kama Yesu mwenyewe, lakini dhehebu nalo lina umuhimu wake kulingana na misingi. Biblia inasema misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Maana yake msingi ukiharibika, wewe unaipoteza haki yako ya muhimu. Sasa umefundishwa tangu Sunday school, huo ni msingi umewekewa, na ni msingi imara usiotetereka. Kanisa letu tunajua ni kanisa lenye historia na ni kanisa ambalo halitetereki kirahisi, kwa sababu misingi yake ni imara, imejengwa kwa muda mrefu. Na wewe sasa umejengewa huo msingi wa kumwamini Yesu kama Mkristo wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri. Kwa misingi hiyo unataka kumthibitisha Mungu, kumwaibisha shetani. Ni vizuri kujua ya kwamba sasa unakwenda wewe mwenyewe binafsi Kujiwekea msingi wa maisha kutoka pale ambapo jiwe kuu la msingi limeanzia, ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Sasa wewe ukayajenge maisha yako sasa kulingana na kile unachokijua kwa habari ya imani yako. Kwa nini unasema wewe? Kwa sababu unaenda kwenye hatua ambayo mama hata kuwepo kukwambia nenda kanisani. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unamaliza darasa la 7, unaenda boarding. Hakutakuwa na mama wala baba kukuamsha kukwambia mwanangu vaa, ni muda wa ibada. Hakutakuwa na baba kukuchapa fimbo nenda kanisani. Ni nini kitakuamsha? Misingi. Kama uliojifunza umeweka moyoni, hutalala, utasema sasa ni saa ya ibada. Utaamka. Wakati unatoka hivi, hakutakuwa na mtu kukwambia umechukua sadaka. Wewe utajua ile pocket money yako unagawanyaje hapo, uchukue kiasi uende sadaka. Uende nao sadaka. Msingi uliojengewa ujue kwamba kwenda kutoa sadaka ukaenda na mkono hivi unaigiza, afu ukafanya hivi, kumbe huna kitu huko. Wewe mwenyewe ujue kwamba ni laana, kwamba unaenda kuchota laana. Kwa hiyo hapata kuwepo na mtu akukagua kwenye mkono wako kwamba unadanganya au unafanya kweli. Lakini Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako, yukoje ndani yako Roho Mtakatifu? Kwa sababu umempokea Kristo. Umempokeaje? Ulipobatizwa kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, Yesu aliingia ndani yako. Lakini yukoje huko ndani yako? Yuko kwa njia ya neno. Neno linasemaje? Usiibe, usiseme uongo. Kwa siwezi kwenda kumwibia Mungu, siwezi kwenda kumdanganya Mungu kwamba nimetoa na sijatoa. Kitakachokusaidia sasa ni misingi. Kwa hiyo wewe utaendelea mwenyewe. Hakutakuwa na mtu akukuchapa fimbo. Unatakiwa uendelee mwenyewe. Sasa ni vizuri ili uweze kumwaibisha shetani. Usifanye huo usanii, usifanye huo ubaya. Kitakachokusaidia sasa ni wewe kutumia hili neno, kutumia yale mafundisho kama msingi wa kuendelea kuyajenga maisha yako. Kwa hiyo ndugu zangu na rafiki zangu, hiyo ndio maana ya kukua kiroho. Baada ya kufundishwa na kumekuwa kiroho, Mungu anatazamia sasa umzalie matunda. Kwa hiyo unataka kumthibitisha Mungu na kumwaibisha Ibilisi, ni vizuri ujue ya kwamba sasa unaenda kujenga msingi wa maisha yako kiimani, kwa wewe binafsi kuweka jitihada ya kumtafuta Mungu, kusoma Biblia bila kushurutishwa, kusoma Biblia sio Jumapili tu, kila wakati, na kumsikia Mungu akisema na wewe ndani ya Biblia, kutafuta kumjua Mungu kwa kuongeza muda wako wa mafundisho, kujifunza neno la Mungu, kujikumbusha mambo uliyofundishwa mafundisho, na kumuomba Mungu, kumwambia Mungu niwezeshe niweze kuyaishi haya ndio kwa nimejifunza. Haleluya. Hayo tusahau. Tunazungumza kwa habari ya unawezaje kumthibitisha Mungu na kumwaibisha shetani. Nimekwambia kwa kujua kwamba unaiendea hatua ya kuanza kujenga msingi wako binafsi wa imani kupitia kile ulichofundishwa. Lakini kitu kingine, kujenga msingi mzuri wa kimaadili. Maadili, wewe umekuwa katika maadili gani pale nyumbani? Kuna maadili gani? Tabia za baba, tabia za mama, tabia za dada, tabia za kaka, tabia za babu, tabia za bibi. Umekuwa kwenye jamii yenye maadili gani? Sasa tunatofautiana. Kuna watu ambao pale nyumbani wana hiyo neema ya maadili ya maombi, kufanya maombi kabla hawajalala, wanafanya maombi. Wakiamka asubuhi, wengine wanafanya maombi tena. Wana utamaduni wa kwenda ibadani. Kuna wengine wana utamaduni wa kwenda jumuiya. Kuna watu pale nyumbani wana maadili ya kufanya kazi. Wanaamka alfajiri, wanafanya kazi. Wamepangiwa kazi. Wewe utafagia, wewe utaosha vyombo, wewe utadeki, wewe ukiamka asubuhi wape kuku pumba. Wako ambao wanaamka hivyo na hizo. Sasa hiyo nayo ni misingi. Mnisikize tafadhali. Hiyo nayo ni misingi. Kwa hiyo usitoke nje ya msingi uliojengewa na baba yako na mama yako. Kama umejengewa msingi wa kufanya kazi, ujitume kufanya kazi kwa bidii. Maana ukiwa maskini utakuwa mwizi. Ukiwa maskini utakuwa na maamuzi. Ukiwa maskini saa nyingine utashindwa kwenda kanisani, utasema sina sadaka.
Kwa hiyo misingi ya kimaadili nayo ni muhimu. Maadili gani? Maadili pia ya kijamii, kulingana na jamii yako jinsi ulivyokuzwa. Hasa ni wajibu wako pia kutunza maadili yako ambayo umejengewa tangu mtoto mdogo. Uwe na maadili mazuri. Kwa kufanya hivyo itakupa nguvu ya kumpendeza Mungu katika maisha yako. Na ukimpendeza Mungu katika maisha yako, Ibilisi ataibika na Mungu atatukuzwa. Lakini misingi mingine ni elimu. Elimu pia nayo ni msingi. Kwa sababu nakwambia msingi wa kiimani, msingi wa kimaadili, msingi wa elimu. Elimu pia uliopewa hiyo ni msingi wa kukusaidia wewe kumthibitisha Mungu wako. Maana yake ukifaulu vizuri, upata kazi nzuri, utakuwa na heshima, utafanya kazi za Mungu, utasaidia kazi za Mungu, utateuliwa kuongoza watu wengine kulingana na elimu yako. Kwa hiyo baada ya ubarikio tuna haja kila mtu kuanzia sasa, wakati wote weka jitihada za kutosha kwenye elimu yako. Ukiwa na elimu nzuri itakupa wepesi. Ukiwa na elimu nzuri itakupa wepesi wa kuonekana bora, na utakapoonekana bora alafu wewe ni mcha Mungu, atakayetukuzwa ni Mungu. Bwana apewe sifa. Na misingi hiyo basi, kwa kupitia elimu ya msingi wa imani, maadili na afya, sasa mtu anapaswa kuwa na maamuzi na jitihada binafsi za kumwezesha kutimiza ndoto zake. Kupitia elimu uliopata ya msingi, kupitia elimu ya msingi wa imani, kupitia maadili mazuri uliopewa na afya njema, kulingana na jinsi unavyolinda mwili wako, usiwe mlevi ukaharibu afya yako, usiwe mzinzi ukaharibu afya yako ukapata magonjwa. Ukiwa na afya njema, hasa itakupa urahisi wa kufanya maamuzi ya kimaisha, ambapo yale maamuzi yatakufanya uwe na jitihada binafsi. Ukienda shule usilale. Hakuna mtu akupigia kelele umemaliza homework, umesoma. Wewe sasa kitakachokusaidia pale ni msingi. Ina maana sasa hivi unaambiwa nenda shule, soma, amka soma. Umemaliza homework zako, usilale bila kumaliza homework. Unaambiwa. Ni msingi tu unajengewa. Lakini ukishapata kipaimara hapa na unapokuja kumaliza darasa saba umeondoka nyumbani, unatakiwa uamke mwenyewe sasa kwa kujua kwamba nilizoeshwa, nilifundishwa, nilielekezwa. Kwa hiyo ujue namna ya kuamka mwenyewe, kusoma, kutafuta kwa bidii namna ya kufanikiwa. Uko nyumbani baba anapanga kazi, utaamka wewe utaenda shamba, utaamka wewe utafagia, utaamka wewe utadeki. Ukiwa mwenyewe uko geto kwako sasa, unahitaji kujua kabisa kwamba nilikuwa nikiamka cha kwanza ni usafi na nini. Ufanye mwenyewe. Nini kitakusaidia kufanya? Ni hichi unachojengewa. Basic knowledge. Elimu ya msingi wa maisha. Bwana apewe sifa. Hayo yote yanakupeleka kwenye ustawi na mafanikio. Na katika ustawi na mafanikio, hapo ndipo ambapo jina la Mungu litatukuzwa. Watu wakikuona unapobeba Biblia yako kila Jumapili, unaenda hivi wanasema huyu, huyu, na mimi nataka niwe kama huyu, na mimi nataka niwe kama huyu. Mafanikio yako ndio nguvu yako ya kumthibitisha Yesu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Sasa ili kuamua vizuri inahitajika hekima. Na hekima ili kuamua vizuri inahitajika hekima. Hekima ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi ambayo yanaweza kukupelekea kufanikiwa na kukuondoa katika majuto. Hekima ni zao la maarifa, kwenye mabano ufahamu unaotokana na elimu. Ili sasa uweze kuamua vizuri, kitakachokusaidia ni hekima. Ukiamua vizuri hautajuta. Ili uamue kwa hekima lazima uwe na maarifa. Asa maarifa ni kama Ujanja, ni kama akili, lakini tafsiri ya juu juu ya maarifa ni ufahamu. Sasa ufahamu unapatikana kwa njia ya elimu. Kwa Kiingereza, education is a transfer of knowledge from one person to another. Yaani elimu ni kuambukiza ama kusafirisha ufahamu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine asiyokuwa nao. Kwa hiyo elimu ni kitendo cha kutoa ufahamu kwa mtu mmoja kupeleka kwa mtu mwingine ambao hana. Kwa hiyo nafanya nini hapa? Ninawapa ufahamu. Ufahamu nautoa wapi? Kuna kitu nakijua wewe hujui, kwa hiyo najaribu kukujulisha na wewe ukijue. Kwa hiyo sasa ina maana hekima inapatikana kwa elimu. Na elimu ni kutoa ufahamu kwa mtu anayejua kwenda kwa mtu ambaye asiyejua. Kwa sasa hekima, ukishajua 1 jumlisha 1 ni 2, ukijibu, ukiulizwa 1 jumlisha 1 ngapi, ukisema 2, maana yake umejibu kwa usahihi. Ukiulizwa 1 jumlisha 1 ukasema ni 6, umejibu sio sahihi. Kwa hiyo saa matokeo mnarudishiwa matokeo, aliyesema 1 jumlisha 1 ni 2 atashangilia. Kwa nini? Amejibu kwa usahihi. Kwa hiyo amepata majibu chanya, kwa hiyo ameepukana na majuto. Yule aliyejibu 1 jumlisha 1 akajibu ni 6, akirudishiwa matokeo anakuta amekatwa, alafu ameandika sifuri pale lenye masikio, anajuta, sema mbona sasa ningejua ningeandika 2. Nini kinafanya ajute? Anajuta kwa sababu hakuwa na hekima ya kuamua. Kwa nini hakuwa na hekima ya kuamua? Kwa sababu alikuwa hajui. Kwa hiyo ili ajue anafahamishwa, kwa hiyo hatakosea tena. Kwa hiyo kitu cha tatu pale au C, andika hekima inapatikana kwa mtu kufundishwa. Kwa hiyo hoja ya msingi sasa usisahau ni jiweke tayari kumdhihirisha Mungu ama kumthibitisha Mungu na kumwaibisha shetani. Ili uweze kumthibitisha Mungu na kumwaibisha shetani, inabidi uanze kujijengea msingi wako mwenyewe, utambue ya kwamba unatoka unaenda hatua ambayo unahitaji kujenga msingi wako mwenyewe kulingana na msingi wa elimu uliopewa ya imani, maadili, afya nzuri na elimu ya shule. Hivyo vyote hivyo vinakusaidia uweze kuwa na maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Maana maisha unayoendea sasa utakuwa unaamua wewe mwenyewe. Hautaamuliwa na mzazi, hautaamuliwa na mwalimu. Wao sana sana wanaweza kukushauri. Kwa nini unaamua mwenyewe? Kwa sababu kuna vitu unakutana navyo, utakuta saa nyingine mzazi hayupo. Mfano huko shule unakutana na changamoto shule, mzazi hayuko kule shuleni. Uko shule, mzazi hayuko kule shuleni, uko kule peke yako na huwezi kumuona, unatakiwa uamue mwenyewe. Kitakachokusaidia kuamua sasa usikosee ni hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama nilivyosema maana ya hekima na zile tafsiri tatu, tunakuja sasa kwamba hekima inapatikanaje? Kama unaweza kuweka hiyo uandike ili hekima inapatikanaje? Hekima inapatikanaje? Jibu la kwanza nishakupa, ile kwamba inapatikana kwa mtu kufundishwa, kuelekezwa ama kushauriwa. Hekima inapatikanaje? Kwa mtu kufundishwa, kuelekezwa ama kushauriwa. Hekima inapatikanaje? Namba 2, kwa kuwasikia ama kuwasikiliza watu wenye hekima. Hekima inapatikanaje? Namba 1, kwa mtu kufundishwa, kuelekezwa ama kushauriwa. Hekima inapatikanaje? Namba 2, kwa mtu kuwasikiliza ama kuwasikia wenye hekima. Hekima inapatikana ile ukiwa na tabia, labda unapenda kukaa na babu yako, babu yako labda ni mtu mwenye hekima, ni mtu mwenye busara, labda ni mchungaji au aliwahi kuwa daktari au anasifiwa pale mtaani kwamba ni mzee mwenye uelewa mkubwa. Ukikaa naye ukimuuliza maswali, babu, sasa mimi nikiwa mkubwa unashauri ni wewe mwanamke gani? Ukimsikiliza utapata hekima.
Unapata ile akili alionao babu, na wewe unapata hapo kidogo. Ukiambia hivi babu, sasa mtu akigombana na mwenzake inatakiwa afanyeje? Babu anakuambia la, usipigane naye, we muache tu, au ikilazimika nenda kamueleze mlezi wako wa kiroho, au muite uongee naye. Wale wazee wale wana mambo mengi wamepitia na wametatua shida za watu wengi. Kwa hiyo ukiwa na utamaduni wa kuwasikia, unakuta yale maarifa yanakuingia na kuingia. Siku unashangaa pap, umetoka umeenda shule, kuna wenzako wanazozana pale, ghafla unakumbuka yeye, nilisikia babu akisema kwamba watu wakigombana natakiwa nifanye 1 2 3. Unashangaa, unamuita mwenzako, unamwambia aisee, mbona umepigana na mwenzako pale? Unajua hivyo, unakuta umemshauri, unamshauri, unashangaa wamepatana. Unafanya 1 2 3 pale shule, wanaanza kusemaje? Wanaanza kukutania, wanasema yule ni mchungaji, mzee wa hekima. Wanaanza kukutania hivyo. Umepata wapi zile hekima? Ulikaa ukawasikia wenye hekima na wewe hekima ikakuingia. Kwa sababu hekima inatokana na elimu, na elimu yoyote ni transfer, ni kuhamisha ufahamu na maarifa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Hii ina maana kadiri unapowasikia watu wenye utashi, wenye uelewa, wenye ufahamu, ile akili iliyoko ndani yao inaingia ndani yako wewe bila kujali una umri gani. Kama mnanielewa nipungie mkono. Yeah. Kwa hiyo basi, unataka kuwa kijana mwenye hekima, wasikilize watu wenye hekima. Usisikilize vijana wahuni wanaelezana jinsi wanavyotembea na wanawake huko wapi, sijui shule, sijui wapi. Unavyosikiliza vile vitu vya kihuni vinakuingia na wewe unajikuta unatamani kufanya uchafu. Usitamani kusikiliza walevi ukasikia wanavolewa, wanavokunywa, wanavochanganya, na wewe utajikuta kwamba unatamani kunywa pombe uwe mlevi kama wao. Chagua watu sahihi wa kuwasikiliza ili unyonye busara na hekima zao, uwe mwenye hekima. Turudi pale kwa Yesu. Yesu wazazi wake waliondoka. Wazazi waliporudi hawakumkuta anacheza mpira na watoto wenzake. Wazazi waliporudi hawakukuta anabembea na watoto wenzake. Walimkuta yuko na waandishi na Mafarisayo na wazee kule hekaluni, amekaa mtoto anawasikiliza na wao wanamsikiliza. Kwa hiyo Yesu alikuwa na hekima na maarifa makubwa kwa sababu alipenda kukaa na watu wenye hekima, wampe changamoto za kiutu uzima wakati yeye bado ni mtoto. Kwa hiyo Yesu alikomaa akili mapema kutokana na mazingira aliyojijengea ya kukaa na watu waliokomaa akili. Kwa hiyo tamani hivyo, usikae na watu wazima kutafuta umbea, lakini tamani kukaa na watu ambao wanakufundisha kitu, watu wenye busara. Usijitenge na watoto wenzako, lakini unakaa nao kwa akili, si katika umbea, si katika mambo ya kijinga. Unapata muda wako kukaa na watoto, unapata muda wa kumsikiliza babu yako. Kama babu yako Mungu amekujalia babu mwenye hekima, pata muda wa kukaa naye, kumuuliza maswali, kumsikiliza, kumuomba ushauri. Pata muda wa kukaa na bibi, msikilize, utapata busara. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Namba 3, hekima inapatikana. Hekima inapatikana kutokana na uzoefu unaotokana na mambo mtu aliyopitia. Hii ina maana ya kwamba kama umewahi matatizo unayopitia, labda umewahi kuumwa sana na kifua, ukaumwa, alafu baadaye ukaja ukateseka, ukateseka, baadaye ukapona, tayari wewe una hekima kwamba hivi ni kitu gani nilifanyaga nikapona. Unakumbuka niliendaga hospitali wakasema hivi. Unakuwa na ufahamu wa kumsaidia mtu kwa sababu umepitia majaribu. Kama uliwahi kuibiwa afu ukaja ukakuta kalamu zako zote zimeibiwa, ukajikuta umechukia wizi, labda ukaenda ukapigana na yule mtu aliyekuibia, alafu ukafukuzwa shule. Siku mwanafunzi akiiba, una uwezo wa kumshauri, kumwambia ise, kama umeibiwa usigombane na mtu. Mimi nilikosaga shule hivi hivi. Kwa sababu gani? Niliibiwa nikapigana. Na kushauri vumilia, au nenda kwa mwalimu. Kwa hiyo sasa ndio watu wanaposema wazee wana hekima. Wazee wanapata wapi hekima? Kwa sababu tangu akiwa mtoto mdogo amepitia mambo mengi, ametukanwa, amerushwa, Pengine amewahi kuachwa na mke wake au mume wake, pengine amewahi kupigwa na mume wake vyovyote, pengine amewahi kufilisika kabisa. Kwa hiyo anajua alivyopita kwenye yale machungu na ni kitu gani alikifanya kikaweza kumsaidia, yale yote akasahau, akaweza kuanza tena maisha mapya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kadiri unavyokuwa unaendelea kupata uzoefu wa maisha, na ule uzoefu ndio hekima yenyewe, kwa sababu uzoefu unakupa wepesi wa kuamua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na namba 4, namna ambavyo mtu anaweza kupata hekima. Namba 4, hekima inapatikana kutoka katika asili. Hekima inapatikana kutoka katika asili. Hekima inapatikana kutoka katika asili. Yaani kuna watu ambao ukoo wao tu kuanzia babu yao. Kuanzia babu yao ni alikuwaga sijui mangi. Hekima inapatikana kutoka katika asili. Asili. Yaani kuna familia ambazo wao asili yao tu ni sio watu waropokaji, sio watu wa kupiga makelele, ni watu wenye busara tangu babu yake, tangu babu yake, tangu babu yake. Sasa huyu hatumii nguvu yoyote, unakuta ni kitu amezaliwa nacho. Kinapatikana kwa asili. Lakini namba 5 na mwisho, hekima inapatikana kwa kuomba. Hekima inapatikana kwa kuomba. Neno la Mungu linasema kwamba mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima na aombe. Yaani ukajihisi kwamba hekima inapungua, omba. Kwa misingi hiyo una uwezo wa kufunga na kuomba, ukamwambia Mungu, naomba unifanye niwe mtoto mwenye hekima, ujana wangu niwe mwenye na hekima, uzee wangu niwe na hekima. Mungu, naomba unipe hekima, nisiwe mpumbavu kama wengine hivyo hivyo, labda kama wazazi wako wako vizuri, sema Mungu, sitaki kuwa baba mpumbavu, sitaki kuwa kijana mpumbavu. Mungu, naomba unitofautishe na vijana wengine, naomba unipe hekima, naomba niwe na busara. Na wewe kuanzia sasa hivi unaweza kumwambia Mungu akufanye kuwa kijana bora, akufanye kuwa baba bora. Hata kama kwenu hakunaga hekima, wazazi wako hawana hekima, mwambie Mungu, mimi nifanye wa tofauti. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.